Baada ya kubomolewa Kibos, walioathirika waliletwa hapa na serikali ya kaunti. Eneo hili kwa jina Kunya ni kama jazanda ya hali hapa. Hapatamaniki, na hasa kipindi cha mvua ndicho kinachoharibu mambo kabisa.
Inaingia tu, hakuna namna, nachota maji hata na masahani tu, tunachota maji ndani, tunachota maji na masahani.
Njaa. Ukishakula lunch ndio mnalala naye.
Zaidi ya familia 500 zimelazimika kuja hapa kwa muda, huku wakisubiri uamuzi wa kesi waliowasilisha kotini kulalamikia ubomozi unaotaja kuwa sio wa halali.
Hali si nzuri na tunakemea kitendo ambacho Kenya Railway imeweza kufanya, haswa kwa msimu huu ambapo tunapambana na janga la COVID.
Their duties diligently.
Mjadala huu ulifika seneti jana, huku seneta wa kaunti ya Kisumu Fred Outa akilaumu serikali ya kaunti kwa ubomozi huo, jambo ambalo kaunti limepuuzilia mbali.
Is a failure to respect the seniority of leadership that demands the duty of disclosure of facts before the floor. And I don't understand how the Senate can allow somebody to misrepresent the factual activities on the ground.
The Kisumu government has had very good and structured displacement of traders, because when you want to re-engineer a town, then something must give way. But it has to give way in a very humane atmosphere, and that is precisely what the county government has done up to now.
Hayo yakijiri, shirika la reli nchini kupitia taarifa kwa vyombo vya habari limejitetea kwa hatua hiyo, likidai sheria ilifuatwa kikamilifu. Aidha, wamedai kuwa shughuli hiyo inaendelezwa kote nchini. Hata hivyo, wanadai ubomozi huo uliwapora haki yao ya kihistoria kutokana na wanachodai ardhi hiyo walipewa kihalali tangu enzi za ukoloni. Baraka Karama, K24 saa 1, Kisumu.